Asalamu alaikum.
Sauti. Sauti.
Wa alaikum salam.
Salamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amin.
Haleluya.
Kwa jina naitwa Fatuma au wenyewe mnapenda kuniita Kitasa. Leo ningependa kuwakaribisha kwenye Kitasa Mama, maana na Kitasa Mama na Kitasa Toto tu. Kitasa Mama ni branch kubwa ambayo ipo Kinondoni na nina Kitasa Toto iko Tandika Davis Corner, na pia kesho Mungu akijalia inshallah nayafungua Kitasa Dodoma, takuwa maeneo ya Makole.
Makofi jamani tafadhali.
Kwa hiyo sina cha kuongea chochote zaidi ya kuwakaribisha sana wateja wangu.
Jamani, makofi tuache show.
Bila wao hakuna Kitasa, hakuna kitu chochote. Peke yangu siwezi. Nawapenda wateja wangu, naomba mnisapoti, msinichoke mimi dada.
Na Kitasa Hair unauza nini na nini?
Kitasa tunajishughulisha, tunauza nywele grade A12 asilimia kubwa, tunauza miwani, tunauza vigauni, mwenyewe nasemaga vigauni vya kunywa bia au vigauni vya kuwa free. Nauza heels, sendo, bila kusahau mimi Muislamu kidogo nauza na hudi.
Wa kunukia. Na nywele zako zinatoka wapi?
Nywele zangu mimi zinatoka China. Natoa China.
Sababu ya Juma na Masha kuwa hapa.
Lakini good grade. Masha na Juma nimewachagua kama siku hizi maisha yamebadilika. Hakuna biashara bila makelele. Kwa hiyo ni Juma na Masha ndo kama wapiga makelele. Wenyewe mnasema mabalozi.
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 Yes, yeah.
Mabalozi wake.
Ah, balozi umepata.
Wengine makelele hatuwezi, kwa hiyo wanaoweza wanaomudu ni wao. Kwa hiyo nimewachagua wawe wasaidizi wangu wa kunitangazia biashara.
I'm here right now.
Tupo hapa.
Haya, Juma, tuambie chochote.
Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito. Karibuni sana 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 dukani kwetu Kitasa Hair. Hili ni duka la nywele original kabisa, grade A. Maana kuna yale makapi makapi. Nywele original naijua tu, ukipitisha mkono hivi nywele zile hazibaki mkononi. Kwa hiyo tunajivunia hilo kwa kweli. Na mkurugenzi wetu hapa, bosi wetu, na juzi tu ametoka China kuchukua mzigo wa moto wa kutosha kabisa, na panapo majaliwa kesho Jumamosi tutakuwa pale Dodoma, tunafungua tawi letu kubwa kabisa. Kwa hiyo waheshimiwa wote wanakaribishwa pale kupata nywele kutoka Kitasa Hair. Jamani, waleteni wake zenu Kitasa, Kinondoni, Tandika na Dodoma, popote msimu huu wa sikukuu. Lolote inaweza ikatokea, inaweza kuwa kuna punguzo, lakini kwa sababu mzigo wetu ni wa moto, punguzo mtatusamehe kwa kweli.
Hamna punguzo lipo.
Lipo. Na haya, punguzo bosi kashasema lipo, mmependelewa. Dodoma, Dar es Salaam, Kinondoni pamoja na Tandika. Kwa hiyo maduka yetu yapo wazi masaa 24, lakini kuanzia saa 2 mpaka saa 4 ndio 24 hiyo. Kwa hiyo karibuni sana, mwachukulie wake zenu wapendeze, wadamshi. Mwanamke akipendeza ni fahari kwa mwanaume, anasifiwa, unampendezesha mke wako. Umeona Mpemba anavyoshughulikia mke wake. Cheki mambo hayo. Karibuni sana.
Sawa.
Masha, tusikie.
Masha.
Eh.
Masha karibu.
Okay, kama mnavyoona jamani, tuko Kitasa Hair, lakini make mimi mfupi kidogo. Bosi utakoka nyuma.
Simbane bane bosi Masha.
Jamani, nikiwa kama balozi wa Kitasa Hair, kama unavyoona mzigo tunao mpya. Tunaanzia hapa usiku wa leo, lakini pia usiku wa leo tutaondoka zetu wapi? Dodoma.
Dodoma.
Kwa hiyo jamani, wale wachati wa Dodoma nataka kusema nao jamani, Kitasa iko na nyinyi kidani dani. Acheni kuwavalisha wanawake zenu manywele ya magabugabu.
Ndio. Nywele hazieleweki.
Nywele hazieleweki. Mtu unashika nywele, nywele imenyoka. Sio mtu unashika nywele, nywele makamba mama. Na nyinyi pia wadada wa Dodoma, tunakuja huko maana Kitasa amesema anawafanyia shindi, lakini shindi anaoifanya amewekea bei rahisi.
Kabisa.
Ehe, jamani, Dodoma tunakuja, mpokeni Manyonyo na Juma Lokole, mpokeni Kitasa Hair. Ukimuona Kitasa mbele, umemwona Juma Lokole, umeona Mashalove. Takuwa nimemaliza. Sina hata mambo mengi.
Karibuni sana.
Sawa.
Maswali.
Maswali.
Kwanza hongera Kitasa.
Njoo hapa, njoo hapa.
Kitasa njoo kae kati.
Tajiri kabisa
Swali na majibu.
Kati.
Tajiri, jamani mumzoe tajiri wetu apendi mic eh. Leo limemkuta jambo.
ambacho umekifanya. Uzuri ni kwamba tuko katika msimu wa sikukuu na kila mtu anatamani kupendeza, watoto wa kike wanatamani kupendeza, wake zetu, wapenzi zetu wanatamani kupendeza. Naamini kuna Mwajuma yuko Buza anatamani kuingia Kitasa Hair na kununua nywele. Pengine utaratibu wa nywele ambazo zinapatikana hapa, kwa maana kwamba gharama zinaanzaje? Je, Mwajuma aliyekuwa Buza anaweza ku afford kuja Kitasa? Kwa sababu ukiangalia hili duka kwa haraka haraka, Mwajuma kutoka Buza anaweza kuogopa kuingia. Utaratibu wa gharama za nywele zinaanzia kiasi gani?
Mwajuma wa Buza, na ndio maana nimewapelekea Tandika, niko Davis Corner, wenyewe wana duka lao. Na nywele unayoikuta hapa unaikuta Tandika.
Okay. Kwa maana Mwajuma wa Buza anaweza kununua.
Anaweza kuna kwanza, mimi wateja wangu wengi asilimia kubwa ni maskini wenzangu.
Waswahili kabisa.
Mimi sinaga yani mteja mtu sijui tajiri, waga wenyewe tunajiita matajiri majina tu, lakini maskini wenzangu ndio wateja wangu, yani namba moja walioikuza Kitasa Hair. Unajua sisi maskini tuko hivi, bora mtoto asiende shule, ila mama mtu niende shuleni nimependeza.
Kabisa.
Aha.
Hey!
Swali. Haya Kitasa, tutegemea balozi wawili wa kike. Masha atavaa nywele kuwakilisha Kitasa Hair.
Juma kwa uvae.
Juma. Kwa Juma.
Naye anavaa.
Njoo nivalishe.
Nitavaa wigi, hamna shida. Si ndio swali lako watakao kwa mnafiki mkubwa.
Njoo nivalishe. Yaani wati mnafiki sana.
Sawa Juma, kuna watu wapo China bwana.
Nivalishe ndugu wangu. Nivalishe.
Kitasa amesema mzigo amefuata China. Kuna watu wamesema China bwana, Dar es Salaam huku watu wanapigwa sana bei, yaani zinaongezwa mara 10. Sasa wewe ukiwa kama balozi wa Kitasa, labda unaaminishaje wateja kwamba kwa Kitasa hawapigwi?
Hakuna China sio Buza, Sheikh. China unatumia nauli, unatumia visa, una hoteli, kuna kula.
Kuna nauli, kuna
Kwa hiyo ndio maana tukaweka, kwa sababu Kitasa Hair ipo kwa ajili ya wakombozi wa kila aina. Yaani anayejiweza na asiyejiweza. Hapa kuna nywele mpaka mili kwa dola unalipa. Ukihitaji nywele unalipa kwa dola. Na hapa kuna nywele mpaka ya Mtanzania ambaye analipa hata 200,000. Unapata 50,000 unapata. Kwa hiyo hatujachagua matabaka. Kwa hiyo yoyote mwenye 50,000 anapata, 200,000 anapata, 3,000,000 anapata. Kwa dola unalipia, Wamasaki wenzetu wanapata. Kwa hiyo waliokopo China wamezungumza kwamba oh jamani, wale wanafanya biashara na sisi tunafanya biashara. Hakuna mfanya biashara mzembe. Kila mtu anatumia pesa. Na kwenda China unatumia pesa, uendi bure. Umeelewa vizuri? Tofautisho kupelekwa na kwenda mwenyewe.
Baba Levo kapelekwa.
na wafanya biashara wengi wanapeleka. Wengi.
Kwa hiyo biashara hii ndio maana ikaitwa biashara, ndugu yangu. Lazima ufanye biashara upate nini?
Maokoto.
Upate maokoto.
Sawa, mimi nina swali moja kwa Kitasa, hongera sana, lakini ningependa kujua kitu kimoja. Kwenye wimbo wa Diamond, wa Harmonize Inama akiwa na Diamond
Yupo.
Imeisha.
alisema Doni Masha Kitasa kwenye bunyero kipindi hicho.
Ndio hatimaye leo mmemwona live huyu hapa.
Ningependa kujua sasa ukaribu wako na Simba ulikuwaje mpaka kutaja, na pengine wakati huo ulikuwa unafanya biashara, yani hivyo, yani ilikuwaje kwenye ngoma hilo kataga Doni Masha Kitasa kwenye bunyero, huyo Kitasa mwenyewe.
Huyu ndio Kitasa mwenyewe sasa aliimbwa.
Mimi mwenyewe tu mtoto wake.
Mimi
Sogea hapa.
Karibu Mike.
Nasibu ni familia.
Sauti itoke.
Yaani sisi ni familia, yani familia kabisa. Kwa hiyo siwezi, yani ni kakaangu sana. Yaani Mama Bi Sandra kama alivyomzaa Nasibu, alivyomzaa Esma, tuseme kanisa na mimi. Kwa sisi ni familia kabisa. Kwa hiyo kutajwa unaweza ukatajwa, lakini ukawa kuna vitu havipo. Ile ni nyimbo na sisi ni familia.
Kabisa.
Ile ni familia yangu. Yaani sidhani kama nina jibu kubwa sana. Biashara nafanya toka zamani, mimi biashara zangu ni nywele. Hiyo ni biashara yangu ya miaka mingi sana. Toka nanitaja biashara yangu ni hiyo. Kwa hiyo ni familia tu ile.
Na Juma na Masha hawa ni mabalozi wa muda wote au leo tu umewachukua kuja kufanya?
Sisi ni machawa wa Kitasa.
Hapa tuko machawa.
Balozi.
Ukiacha ubalozi pia yeye ni machawa.
Ni sisi ni machawa wake.
Maana hapa mimi nikitoa simu yangu nikikuonesha miamala ya Kitasa kuanzia umeme nyumbani hadi kodi pia.
Mama Kitasa utachoka. Hatujachukua senti 5 kutoka Kitasa. Ni mapenzi kwa sababu tunaokota.
Hatujataka 1000. Mapenzi tuko hapa.
Tangia Januari tunaokota.
Na hivyo mwenzangu tutengenezee mazingira mazuri Januari.
Januari inakuja ndugu yangu.
Maana hiyo Januari ndio muda wa vinyasa ambao hata mtu kama hataki bwana au hataki demu basi atatafuta muda, kwa sababu Januari ni ngumu mpaka mwezi wa 6 mapenzi yatakuwa mazuri kabisa.
Waandishi msitu. Oh. Msituharibie jamani. Kodi za nyumba zinakuja.
Kodi za nyumba zinakuja ndugu yangu tajiri kama huyu. Nikupepea unasikia joto bwana.
Haya, swali jingine.
Swali jingine jamani, hamna.
Amenikuta.
Masha, umeme, kodi umelipiwa na Kitasa mpaka kodi.
Tafutie usda,
Hadi kodi.
Sasa hivi sote na Diamond.
mtafutie usda.
Diamond ananilipia kama kawaida, lakini pia muda mwingine narudi huku Diamond atakuwa analipa kodi kila siku. Na yeye atachoka muda mwingine, kuna muda ananipumzisha ananiambia Manyonyo, tafuta riziki mwenyewe. Hata muda natafuta riziki na mimi kufanya kazi wakati sipendi sana. Ndio japokuwa mchapakazi. Nimeshazoea kitonga. Kwa sasa hivi mseleko niko huku. Mjue wa status wa Instagram, magabgab, cockroach kule Mbeya hamna kitu mama, niko kwa Kitasa.
Kama mnavyoona. Tajiri niko naye natamba naye na hivyo Dodoma usiku wa leo ninaenda. Ehe, usiku wa leo ninaenda. Nimepata simu ya Mbalulu. Alikuwa anataka naye.
Ambalulu.
Kasema na yeye ni familia.
Sawa, Ambalulu sio kwetu yule, hana shida.
Usiku huu hapa anakuja sasa hivi nimemwelekeza aje hapa. Kwa hiyo jamani tuko wengi, hatuna babaifu shughuli tuko naye kwa kama
Sawa. Familia ni kubwa. Kitasa gang. Jamani haya.
Kitasa gang tuko hapa. Hatuna mambo meusi.
Swali nyingine.
Hakuna lingine. Labda la mwisho tu kwa Kitasa ambaye anaangalia huko Dodoma, labda ungemwelekeza vizuri hiyo Kitasa yeye anapatikana sehemu.
Lazima hivyo.
Okay. Dodoma tunapatikana Makole ambako tuko karibu na Alshabib, pia tuko karibu na Ikulu yetu. Yaani nipo katikati hapo, ukitoka Alshabib na kuja Makole, Makole unaingia Ikulu. Kwa hiyo yani wa Dodoma wote Makole wanapajua.
Sawa.
Kuna watu wakichagua online anaweza kaangalia online
Ya tu kuna Instagram yetu ya Kitasa Hair Collection.
ambao Dodoma wapi yote anatumia.
Yes. Yani yote yani Kitasa Hair Collection inakuwa ina base Kitasa Hair yoyote ya Dodoma, ya Kinondoni, ya Tandika. Na inshallah Mungu akijalia mwakani tutaenda Arusha na Zanzibar.
Kabisa. Yaani huyu ni mtu wa maplanchi.
Mungu atupe uzima na majaliwa. Na wateja tu ndio wao kila kitu.
Amin la bila alamin.
Sisi tunapanga, Mungu anapanga na wateja wanaamua.
Sawa, unauza mawigi, naamini pia wewe huwezi kuvaa vitu fake. Labda mtu akipenda kuja Kitasa wigi lake ni kama shilingi ngapi gharama yake hilo ambalo umevaa sasa hivi tunaliona?
Yes.
Mimi hili wigi yangu nilolivaa gharama yake kama ni 450,000.
Ana mambo ya uongo.
Ana mambo ya uongo.
Tunakwambia tajiri amenyooka.
Kama sifuri tena.
Yaani uzuri mambo ya masifuri na kuaga na matajiri ni magabgabu. Mama ni waongo. Yeah. Lakini Kitasa ananyosha mambo live. Anafanya mambo meupe kama sanda, hafanyi mambo meusi kama hizi maiki zetu. Hataki hayo mambo. Nyosha. Unataka kumuuliza na gauni yake amevaa shilingi ngapi?
Sawa bro.
Okay, gauni yake.
Gauni nimenunua 60,000 kwa Susu.
Haya.
Umeona kazi wewe ogopa.
Wewe uogope. Tajiri yupi ambaye alishawahi kusema ukweli?
Asubutu angeomba milioni 30.
Juma ndugu yangu wewe msema anyoshe.
Unajua wasanii unasikia.
Angesema hapa milioni 30, amekwambia sijui kumbe usikute hapo mpaka hiyo nguo ukavaa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Juma kashapiga hodi kama tatu kwamba 10,000 10,000 mama, 10,000 10,000 mpaka hela imeenea, kanunua 80 au 30 na bado atakwambia amenunua 500,000.
Kasha azima.
Ah, ana hayo mambo.
Juma, umekuwa shilingi ngapi?
Mimi bure.
Au umelipwa shilingi?
Amina utu binadamu. Binadamu nao alhamdulillah. Najua Januari inakuja ndugu yangu, sijachukua chochote, nimeweka hazina.
Kama mimi hapa toka siitwi manyonya. Maanake ningawaambia tu ipo siku nitakuja kulipa fasila, niko hapa sijakata 1,000. Nimekaa kwa Kitasa we.
Familia jamani.
Nimeishi mpaka ninaondoka kwangu uongo, maana nisiwe ninaonekana naongopa. Mpaka ninaondoka kwangu. Yeah.
Juma, imekuwaje wewe na Masha?
Niko nimeelewa?
Imekuwaje na Masha wewe na Masha?
Mimi na Masha tumekuwa vipi yani?
Yaani imekuwaje na Masha mpaka balozi mmoja?
Wapenzi. Wapenzi.
Kwa sababu yeye katuchagua sisi kwa sababu sisi ni familia.
Sema ukweli. Sema ukweli. Lakini pia sema ukweli. Sema ukweli kwa uwaga tunadabuaga kidogo. Sema ukweli Juma. Shida iko wapi?
Kuwasema watu.
Hapana, yani yule kauliza mimi naitwa koje, unakuwa umjibu vizuri. Kwa muda mwingine
Yaani wapenzi au
Yaani tuna
mimi sijui.
ushirikiano? Sisi ushirikiano wetu sisi tunajua. Sisi waongeaji wazuri sana, ni wazuri katika masuala haya ya biashara, promo na vitu kama hivyo. Ukifanya na sisi basi wateja umepata. Huwezi kukosa wateja.
Kabisa. Kabisa. Kwanza tuna nyota.
Huwezi kukosa wateja. Kaniangusha tu partner wangu hapa mkono kidogo.
Hauko sawa. Juma,
Ataenda kuongea mimi.
Kadondoka na boda boda.
Interview ishe, interview ishe. Anakuharibu interview.
jambo moja tu.
Sawa sema.
Hatujakuona kufanya kazi na Gigi.
Nani?
Gigi. Hatujaona ushirikiano wako na Gigi mkifanya kazi pamoja na nini?
Sasa Gigi ana kazi gani?
Ndio tuambie.
Kazi ipi? Gigi akifungua biashara akinihitaji nitafanya naye kwa sababu Gigi rafiki yangu, swaiba yangu.
Tunaona ukifanya na Masha ushirikiano wako hivi. Ushirikiano wako na Masha.
Hatujapata. Akitokea tajiri akituhitaji mimi na Gigi ndugu yangu, show utaifurahia.
Lakini sio mara ya kwanza, sema hujawahi kuongea na mshauri. Tunafanya kazi mara kibao.
Sawa, juzi tumeona
Mara kibao na Gigi?
Mimi na wewe tunafanya kazi mara kibao.
Mara kibao yeye alafu mimi na Masha.
Juma, juzi tumeona sakata yako na Wema. Ulimposti Wema, lakini Wema hakupenda. Baadaye
Wema kupenda nini asichokipenda wewe dunia yote yale yale ya zamani. Ni kweli nilichokiandika, Whozu alikuwa na mwanamke mwingine maeneo ya Bahari Beach, na walikuwa na ugomvi baina ya Wema na Whozu.
cheka tu.
Hilo liko wazi. Wamekuja wamepatanishwa na Fred Vunjabei. Maisha yanaendelea kwenye mapenzi, zinagombana ndoa bwana, itakuwa wao mapenzi. Hatujui wanaoana lini.
Mikono inavunjika.
Sasa kwa kawaida tu.
Lakini ndoa iko njiani. Ndoa ya Whozu na Wema.
Nitamuuliza mama Wema.
Juma, hujui habari za Wema kweli?
Nitamuuliza mama Wema.
Kwa nini?
Kwa sababu mama ndio muamuzi wa kila kitu.
Wewe unaonaje Eh?
Barua inaenda wapi? Kwa mama, si ndio? Kwa hiyo mama akisema yes, mimi team mama Wema Sepetu. Kwa hiyo akisema yes, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe hauko upande wa Whozu.
Wewe Whozu mfafagisi bwana. Whozu kamharibia msichana wake Wema.
Ah, mwache kaka.
Anamharibia. Kwa sababu angekuwa muuaji uwezo anao, kwa nini asioe mpaka leo hii?
Juma acha kumkandia rafiki yangu, ana hayo mambo.
Kama unapomponda Whozu utamkera Wema kwa sababu Wema hapendi Chibaba aguswe.
Mimi acha nimkere Wema kwa sababu Wema saiba yangu kitambo.
Na ndio maana ukienda kwa wewe, huyu akienda kwa Wema afungulii mlango.
Mimi Wema saiba yangu kitambo. Mimi kama ana akili timamu, mimi namtengenezea pepo iliyo njema kwa sababu anazini yeye mtoto wa Kiislamu, umeelewa vizuri? Kwa hiyo anatakiwa afurahie maneno yangu ninayoongea, sio kuyachukia. Anatakiwa yeye sasa agongee msumari kwa Whozu. Bwana Whozu, umesikia maneno ya Lokole? Hebu fanya jambo. Kinashindikana kitu gani?
Haiwezekani.
Kwa hiyo nyie mnahalalisha zinaa kuliko uhalali Mwenyezi Mungu alichokitaka. Na mimi muwe upande wangu.
Sawa, Juma, leo bwana mtandao umechafuka. Unaona bibie Zu yuko na Bigi pale.
Zuchu.
Wanaogelea ogelea pale.
Ndio.
Hebu niambie, umefika pale nyumbani kwa Bigi?
Juzi nilikuwa pale.